Salim.
Eh?
Utanipa talaka yangu unipi?
Sasa talaka na kisu sasa. Unaniumiza Sasha.
Talaka unatoa unipi? Sasa hivi nahitaji talaka yangu.
Nitakupa, no, naomba tuongee basi.
Nitakuua.
Sasha. Sasha. Talaka yako tu ndo mpaka na kisu.
Nishachoka kukaa na mwanaume asiyekuwa na malengo.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Nahitaji kuishi peke yangu.
Mambo gani haya Sasha? Basi toa kisu tuongee. Sasha, kwa nini unakuwa na mapenzi ya Kisukuma? Unataka kuniua? Eh?
Salim. Salim. Nisipokuua kwa kisu, nitakuua kwa sababu ya. Muone kwanza.
Kwani utaniua kweli?
Ndiyo nitakuua. Siku yako hiyo. Nataka talaka yangu kwenda.
Kwani wewe ni Msukuma Sasha? Asubuhi yote hii tumeamka nikatafute hela. Bado niamshe nikatafute kazi hapa. Unaniwekea kisu. Unataka kuniua Sasha? Sawa. Nakupa talaka.
Sasa hivi.
Sasa ndo naamka Sasha. Basi naomba nikapigia hata mswaki.
Uko na hana mtu. Mimi niko na mtu na nimelipiwa, sawa?
Sawa, una mtu uko na mtu ukiwa na mtu safi.
Siwezi kuwa na wewe. Wewe ni mtu gani usiyenielewa? Nimekwambia niko na mtu. Naomba unielewe, sawa?
Sawa, hata mwanamke pia
Ni mtu gani usielewa? Eh? Kwa nini unanipotezea muda wangu? Naomba uniache. Wewe vipi?
na ukome kuanzia leo kunifuatilia.
Na ukome kwanza leo kunifuatilia. Muone kwanza. Sura baya. Salim, nakuomba kitu kimoja. Unichague mimi au uchague sigara? Na dokta wako, si ndio? Watakusaidia kipindi wewe unaumwa mapafu.
Kwa urahisi kwamba mimi nikivuta sigara nitakuwa na magonjwa ya mapafu.
Jamani, Salim, kitu gani usichokielewa? Sigara zinaharibu mapafu. Kila siku hapa kwa nyumba tunaumwa mafua.
Wazee wetu bado wanaishi mpaka leo na wanavuta sigara. Ingekuwa ni hatari au inaharibu mapafu, nadhani wazee wetu wangekufa. Babangu Mzee Juma mpaka leo hii bado anavuta sigara, na alianza sigara bado mdogo. Ingekuwa hii ni hatari kwa afya, angesha kufa. Hasa uhatari wa sigara kwa afya.
Salim, tunaathirika. Moshi wa sigara sio mzuri.
Nimechoka, niandikie talaka yangu. Mbona kuwa si mwelewa? Chagua hiki kati ya mke au sigara.
Sawa. Jambo moja tu.
Jambo gani?
Nibadilike ama nibadilike na
Nimekwambia uchague moja. Talaka au sigara?
Nimekuchagua mimi na wala si mtu mwingine wa kuchagua. Huko ulipofikia sipo.
Sawa, umenichagua mimi sana. Basi badilika. Nimechoka. Tutaishi hivi mpaka lini?
Basi naomba na mimi nifikirie kama wewe ulivyofikiria kuhusu talaka.
Naomba usichukue muda.
Umejipanga? Sawa. Kama umejipanga kuhusu swala la talaka, nitakupa na sitakuamini.
Niandikie talaka yangu.
Ardhi na mbingu zote huwa zinakasirika pindi mwanamke au mume anapokuwa anatamka neno la talaka. Sasa kama wewe unataka talaka, nadhani umemkosea hata Mungu. Mungu pia hapendi swala la kusikia talaka. Kuna viumbe wengi sana wanakufa kwa ajili ya kusikia mwanamke au mwanaume anataja neno la talaka. Huko kuachana achana sio kuzuri, Sasha. Ilipaswa wewe uniambie tu niachane na habari za sigara, lakini sio kutaka talaka. Na talaka sio mimi na wewe tuandikiane. Talaka inahitaji mashahidi. Wewe unataka talaka, shahidi wako yuko wapi? Na mashahidi wasipungue wawili, ndipo talaka inaandikwa. Sijui umenielewa.
Ni sawa, nimekuelewa.